Ya Azam FC kwenye mchezo wa raundi ya kwanza wa ligi kuu ambao inabaki kuwa mechi bora ya ligi mpaka sasa. Kwa nini watu wasizungumze pia kuhusu ubora wa Azam Football Club kwenye hiyo mechi? Kwa hiyo kwangu ni kweli wamecheza vizuri Yanga, wamestahili kushinda leo, walikuwa na approach nzuri ya mechi, lakini nafikiri tukirudi kwenye ligi kuu tulikuwa bora zaidi ya walivyocheza leo kwenye mechi ya kwanza ya magoli 2-2, lakini kwenye mechi ya leo overall kongole kwao, wamecheza vizuri, tunawapongeza.
Mara baada ya performance hii, unaona wapi Yanga katika michuano ya kimataifa?
Kuna mechi nyingine ya wewe wanaenda kucheza na Mazembe, Stade de Mazembe pale, sio? Kuna mechi nyingine wanakwenda kucheza Mali dhidi ya Real Bamako, sio? Hapa isiwe mwisho. Hapa isiwe mwisho kwa sababu ukiwa nyumbani uko nyumbani. Na mechi za nyumbani tunajua approach zake zinavyokuwa na vile ambavyo timu zinaweza kujiandaa na hizo mechi, lakini away ni habari nyingine. Na recently timu nyingi ambazo zinacheza away zimekuwa na wakati mgumu sana kwa wenyeji, kwa sababu wenyeji wanaweza kutumia vizuri viwanja vyao vya nyumbani. Kila mtu anataka avune alama muhimu za nyumbani ili akitoka away aende akaombe Mungu. Kwa hiyo isiwe hapa, na hii sio kwa Simba, sio kwa Yanga tu, bali Simba pia. Nao wanatoka kwenda away, kila mtu akajishikilia kwa nafasi yake, lakini wahakikishe mechi zilizobaki hapo wanaendelea kulinda heshima, kwa sababu kama watafanya vizuri kwenye hizi mechi zinazobaki, maana yake probability ya kwenda hatua inayofuata iko, na wakienda kwenye hiyo hatua wanaendelea ku maintain na kuongeza alama ambazo tuko nazo kwenye kupeleka timu nne kimataifa next season. Kwa hiyo itakuwa ni faida pia kwa baadhi ya timu ambazo zimesalia hapa nyumbani. Sisi tunaombea heri bwana. Kila mtu akashinde mechi zake vizuri huko anakwenda.
Changamoto ilikuwa hapa ambayo labda uliona ingeweza kwa kosa Young Africans kwa dakika za mwisho kabla hawajapata bao la tatu.
I'm not sure, sina uhakika sana, lakini mimi huwa sipendi sana kukimbilia kwenye changamoto. Mimi napenda watu wajifunze kutokana na quality pia ya watu wengine, kwa sababu unaweza kumwambia mtu fulani kwamba ni mnyonge, lakini alitiwa unyonge na mtu wa pembeni yake ambaye ana mbavu, alishika shingo vizuri, akapiga ngumi kwa pani, mtu akakaa chini, mnajiuliza ilikuwaje. Kwa hiyo inawezekana ni quality ya Mazembe ambayo waliamua kurudi nayo baada ya kubadilisha mbinu ya mchezo, ndio ambayo iliwafanya Yanga wakakubali kwanza, wakarudi nyuma kujipanga kabla ya kuwapiga counter. Allahu yaalam, shughuli kaishia pale. Kwa hiyo kwenye lile swala langu la uchotara wa Kikongomani na Kiarabu, mimi Mwarabu, mimi nibaki na kwa Mwarabu tu. Swala la Ukongomani waende, wabaki kama walivyo. Yeah.
Shukrani sana.
Thank you.